Msanii wa Bongo Flava na huyu ambaye pia aliwahi kushiriki mashindano ya Big Brother Africa, nazungumzia Feza Kessy, anaonekana kunogewa na Harmonize mara baada ya kufanya naye kazi. Tunafahamu Feza Kessy huyu mwanadada ambaye alitamba sana kipindi cha nyuma kwenye muziki, lakini pia kwenye shindano hilo la Big Brother Africa, amerudi kivingine mara baada ya kuonekana kwenye video ya Harmonize ambayo inaitwa Wote akiwa kama video vixen. Of course amefanya poa sana mule ndani na siku ile ambayo wanaachia video mapema kabla hawajatoa video, Harmonize aliposti picha mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii na watu wakahisi pengine labda ndio mpenzi mpya wa Harmonize, lakini baadaye video ikatoka na majibu yakawa yamepatikana kwamba sio mpenzi bali tu ni mshikaji ambaye ameamua kushirikishwa na Harmonize kama video vixen na ametokelezea humo ndani. Of course video inafanya poa sana na imekuwa namba 1 on trending sasa hivi ikiwa na views zaidi ya milioni 1 na watu wanaendelea kuitazama kweli kweli. So wakati video ikiendelea kufanya poa bwana, huyu Feza Kessy ni kama amenogewa hivi na Harmonize, kwa sababu kilichotokea sasa hivi ameamua hata kujiipa AKA mpya. Sasa hivi anajiita Feza Konde. Umeona eh? Sasa watu wanajiuliza imekuwaje bwana ajiite tena Feza Konde sasa hivi? Ni kama anamtaka Harmonize ama kuna vitu fulani ameviona kwa Harmonize kiasi kwamba ameamua kutumia jina lake hilo ama AKA yake hiyo maarufu ya Konde ambayo tunafahamu kabisa huwa anajiita Konde Boy, so ameamua kujiita Feza Konde. Pengine anaanza kumnyapia nyapia bwana Harmonize, na hivi sasa hivi Harmonize yupo single, huenda Feza Kessy ameona acheze na fursa hiyo aweze kumsogeza bwana Konde Boy ili awe naye. Ndio watu wengi wamehisi hivyo, kwa sababu sio rahisi mtu umefanya naye kazi tu afu mwisho wa siku aanze tena kujiita jina lake, inakuwa kitu ambacho haki shabiani fulani hivi. Kwa hiyo wamehisi pengine labda bibie katamani kuwa na bwana Harmonize aweze kuwa naye kwenye penzi, kwa sababu ameshaachana na Kajala, sasa hivi yuko single, pengine anataka kutumia hiyo nafasi. Anyway, pengine amependa tu ama ndo upepo apite nao. Unajua tena mjini kuongelewa ongelewa na nini, mambo yaendelee kwenda. Acha tusubiri kuona itakuwaje. Subscribe hapo, endelea kuenjoy stories zetu Msasa kisasa zaidi.